Kenny Mutahaba, niko hapa kwa niaba ya Tatu Mzuka kutambulisha washindi wetu wapya walioshinda jackpot ya Jumatano iliyopita na Jumapili hii. Hapa ni tuko na Bwana Hamisi Selemani Lukola ambaye alishinda milioni 6 ya Jumatano iliyopita kwenye jackpot yetu, na upande wangu mwingine hapa niko na Bi Sauda Athmani Mtihani ambaye alishinda milioni 3 Jumapili hii.
Mtihani.
Kama unavyojua Tatu Mzuka sasa hivi tuna jackpot mbili ambayo tunatoa hela kila Jumatano na kila Jumapili. Kwa wiki hii ambayo ni kesho Jumatano tutakuwa tuna milioni 160 ambayo tunatoa. Na kama mnavyojua tuko kwenye msimu wetu wa kupata washikaji wapya. Kwa hiyo kwa mshindi wetu wa kesho ambao hela zikitoka za 160, milioni 10 itaenda kwa washikaji wapya ambao ni watu 10 ambao kila mmoja atapata milioni moja moja. Naomba nichukue nafasi hii kuwapa washindi wetu nafasi watuelezee kidogo walivyocheza hadi wamefanikiwa kushinda.
Kwa majina naitwa Sauda Asmani Mtihani, natokea Kiwalani, ni mshindi wa milioni 3 kutoka Tatu Mzuka. Nashukuru sana. Nilianza kucheza Tatu Mzuka wiki 2 zilizoisha, lakini ilipofika Jumapili saa 3 nilicheza draw saa 3, nikapigiwa simu nikaingia kwenye draw. Kwa kweli nilifurahi sana na kuambia wale wote wanaoona Tatu Mzuka kwamba ni utapeli, si mchezo wa kweli. Wote nimewahamasisha na kusema kwamba mchezo ni wa kweli. Nashukuru sana.
Naitwa Hamisi Seleman Lukola, natokea Kimara Kilongolo. Mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka wa Jumatano. Nimeshinda milioni 6. Sikupewa, nilikuwa nacheza tangu mwezi wa kwanza mwaka huu mpaka kufikia Jumatano nimeshinda milioni 6, nikapigiwa simu nikachagua namba 3 kuwa ndio ilikuwa na milioni 4, na ile draw ya kwanza ikawa na milioni 2, ikawa ni jumla nimeshinda milioni 6. Sio uongo, ni kweli. Nikiwa kilichokuwa kinanishawishi, nilikuwa napenda sana kusikiza Radio Clouds. Nilikuwa nasikiliza sana matangazo, niocheza kucheza, ni kweli nikawa nacheza.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.